Simba kwenye ukweli sio. Kuliko kuwa sio. Huyo mwanaharakati wa wapi? Hatujawahi kumuona mwanaharakati wa namna hiyo. Wenyewe kazi na viongozi wana mamlaka makubwa kuwafanyia kazi kina Mchome. Mchome wa ngapi? Sio mmoja. Lakini leo Mchome mmoja huyu atazalisha Mchome 1000. Kwa mabingwa wote saizi wanalima mboga mboga. Kwa nini? Maana wenye mpira ni sisi. Ile watu walitumia nguvu kubwa Simba asishiriki kabisa kimataifa, ili washiriki wao, lakini wakashindwa. Simba kashiriki akiwa na mshindi wa tatu nyumbani, lakini mpaka leo ndio mwakilishi kupitia taifa hili. Anafanya vizuri kimataifa. Kumbe walikuwa wanaumia. Kile kikao sasa kilivyoisha, waandishi wa habari wakauliza, bwana hicho kikao majibu yake vipi? Ah, hii siri ya kambi. Ina maana wamebaki nayo wao na wale. Mtu first 11 wachezaji 7 anaweka benchi. Anaingiza wale underground washafungwa, anaingiza wale kuzugazuga. Kama ile ya Diarra siku ile. Diarra ile kaachia, sio kwamba labda katika magoli yanayofungwa ile kaachia makusudi. Sasa Mchome sio shabiki wa mpira. Sawa? Mchome yupo sehemu kwenye mpira kutafuta maisha.
Karibu ndani ya 69 Media na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukali Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, tunaendelea kudunda dunda na kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu michezo. Kesho Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea. Young Africans mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara wameelekea kule Mwanza katika mchezo wao dhidi ya Pamba. Pamba ipo nyumbani, Young Africans na yeye yupo ugenini, anazitafuta alama tatu muhimu. Pembeni yangu hapa nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mnandi JR. Mzima?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Za kwako.
Safi.
Habari za kupoteana kwa muda mrefu.
Majukumu tu ya hapa na pale.
Ah, jambo jema. Sababu ni kipindi cha harakati, joto kali Dar es Salaam. Wengi huwa wanapenda kukaa kwenye vigorofa juu kula upepo wa bahari. Inawezekana wewe ulienda kukaa kwenye kigorofa kama Jangwani hapa. Unakula upepo wa bahari.
Tupo jirani napo.
Ah, sawa, vizuri zaidi. Yeah.
Kesho Young Africans anashuka dimbani kutafuta alama tatu muhimu dhidi ya Pamba Jiji. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Ah, huo mchezo, hiyo ni PS hiyo. Hilo ni PS ya kucheza watoto. Kwa hiyo wewe ukitaka kupoteza muda kwenda kuangalia PS, nenda kaangalie PS. Lakini kwa mimi siwezi kwenda kuangalia. Kwa sababu matokeo tayari nishayajua. Anaochezesha PS ndo anaoshinda. Sasa unalichezesha Cristiano Ronaldo apige pale, ampigie Messi, ampigie Neymar pale, wakati unaona wewe ndo unachezesha pale.
Kwa ni nani mchezeshaji wa PS hiyo ya kesho?
Mchezeshaji si unamjua, nyuma mwiko. Nyuma mwiko anachezesha PS kesho mapema tu. Ushindi upo. Wewe umemsikia Saidi Mtanda kaeka ahadi ya hela mpaka saa hizi. Mechi kesho umesikia kaweka shilingi ngapi? Hata 100 hajaweka mezani. Kwa hiyo anaweka hela tu wakija Simba tu. Lakini wakienda Vyamba Mkumbe hela haiwekwi. Kwa hiyo tuwaambie tu wakuu wa mikoa, kama mnataka kutia motisha, sio dhambi kwenye mpira wa miguu. Ni sehemu ya kuhamasisha vijana kufanya vizuri. Sababu hata mashuleni tunaona watoto wanaenda kwenye mitihani wanawekewa motisha. Bwana, ukifanya vizuri mtihani kuna kitu fulani nitakufanyia. Kwa mtoto anaenda kwa nguvu, kwa morali, kweli anafanya vizuri. Lakini anapotia motisha anamuongezea juhudi ya kufanya vizuri. Sio jambo baya, lakini msio mnatia motisha kwa mtu mmoja. Tieni motisha kwa timu zote. Lakini hii yote kwa sababu tunajua kwamba Simba ana vita kubwa hapa ndani. Sababu Simba ni Yuda hapa ndani, ni timu ambaye isiyopendwa lakini ndiyo yenye mafanikio katika mpira wa ligi ya Tanzania. Hilo sisi tunalijua miaka mingi, na ndio tunaamini tunakaa na viongozi wetu tunawaambia pambaneni kuhakikisha wachezaji mnawaambia waende uwanjani wakavuje jasho na damu, wasianze kusinzia hata mara moja, kwa sababu tunaamini tuna vita kubwa hapa ndani. Tukienda kimataifa, si vita yetu ni kucheza na wale wenzetu ambao tunapambana naye ndio tunakuwa na vita hiyo. Lakini hapa unacheza na vilabu vingi tu, wakati wewe unacheza na timu moja lakini unacheza na zaidi ya timu 1000. Nyingine zipo nje huko, hazipo hata kwenye ligi, unacheza nazo ila wewe hujui. Ya, hilo tunatambua.
Afisa habari wa klabu ya Yanga wanasema wanacheza mechi zao tu.
Afisa habari gani? Yaani wao kwenye kabineti yao wametenga kabisa fungu kwa ajili ya kina Mzee Mpili kwenda kufanya kazi. Na hata wazee walivyoitisha press Jangwani walisema maneno mengi ambayo hayastahili kuzungumza. Na wamezungumza wakiwa pale klabuni kwao. Maanake wanaamaanisha kwamba wao wazee wamewapa 100% ya kufanya kazi ya mpira. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais mstaafu yeye mwenyewe ndio timu yake, lakini aliwahi kuambia, mbona wenzenu wakicheza wanaonekana wako on fire, nyinyi mbona wabaridi kama nyoka? Inakuwaje? Amkeni, wekezeni kwenye kununua wachezaji bora, msiwekeze kwa ajili ya hizo kamati za ufundi. Kama unakumbuka Rais mstaafu na ndio timu yake, lakini kawaambia ukweli, na wao hiyo kitu hawataki kuacha mpaka leo. Wao wanawekeza kwenye kamati ya ufundi baada ya kwenda kuwekeza kwenye benchi la ufundi. Sasa mwisho wa siku ndo kama vile kila siku wanafukuza makocha kama wahudumu wa baa. Mtu amekaa wiki moja anaondoka, analetwa mhudumu mwingine, ili mradi watu wasimzoee, waje wengine wapi. Kwa hiyo watakuwa wabadilike, waache hizi mbinu. Kwa hiyo sisi hizi ni muda wetu sasa.
Wa kutumia akili. Wao waache watumie nguvu, sisi tutumie akili. Naamini akili zetu ndio zitakwenda kutufanya sisi tuwe bingwa msimu huu. Lakini tukitaka kutumia nguvu na wao hatutoweza, kwa sababu wao ndio mipango yao muda wote. Wanatumia nguvu ili wapate ubingwa. Kwa sababu mwisho wa siku wametumia nguvu, wameleta dharau kwenye mashindano ya kimataifa, wale pale wale. Wanalima matembele saizi na mchicha Jangwani. Wako wapi? Tumebaki sisi tu. Kwa sababu kwamba sisi tunatumia akili kwenye mashindano ya kimataifa. Hatutumii nguvu. Wao walitumia nguvu ili wa qualify waende tena robo finali ama wafike hata semi final. Huwezi kufika kwa kutumia nguvu, fika kwa kutumia akili. Kinachotumiwa nguvu ni mizigo. Mzigo huwezi kubeba kwa kutumia akili, mzigo unabeba kwa kutumia nguvu. Kama huna nguvu, mzigo huwezi kubeba. Kwa hiyo wao makuli waache wabebe mizigo. Sisi tutumie akili ya darasani tuweze kupata ubingwa kama tunavyopambana kimataifa, kwa sababu tuna vita kubwa. Sasa hizi unajua wenzetu wanatumia nguvu na kalkuleta wanatumia za nje ya uwanja, sio ndani tena. Kalkuleta zao sasa wanatumia nje ya uwanja. Yani wanakaa wana beti. Jiulize wanacheza kesho Ijumaa. Sawa, Simba anacheza Jumapili. Jiulize Jumamosi kuna shida gani? Mwanzo tulikuwa tunatofautiana siku moja. Siku ya pili mwenzake anacheza. Leo mtu anacheza Ijumaa. Mechi ya dabi tarehe 8. Wana maana gani? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Simba ndio, nisikilize kwa makini, waliosomea Cuba atanielewa.
Hiyo si ni mipango ya bodi ya ligi.
Alosomea Cuba atanielewa. Simba ni Yuda Tanzania. Yaani ni timu ambayo isiyopendwa, lakini ndio inayofanya vizuri. Siku zote nabii akubariki kwao. Sawa eh? Tunakubalika huko nje. Hapa wakiwa huko wamejificha kwenye vyumba vao wanakubali Simba bora. Ila tukiwa kama hapa kwenye kabineti tukiwa tunazungumza hapa atabisha mpaka kesho kutwa Simba sio bora, lakini akirudi nyumbani kwa mkewe anakwambia ile Simba hatari. Kwa nini usiseme hapa ili wengine wajifunze kupitia wewe? Kwa nini ukaseme chumbani? Kila kitu kiko wazi sasa hivi, kiko hapa. Sema ukweli, Simba bora, hatujawafikia kwenye hatua 1 2 3, lakini wanapinga kati ukweli wanauona. Ndio hichi kinachoendelea. Wewe leo hii toka ligi mzunguko wa pili umeanza, wanatangulia wao tu kucheza. Simba anafuata. Kuna mpango gani unaendelea? Na ndio maana kuna baadhi ya washabiki wa Simba wanashindwa kuzuia tempo na kuzuia hisia zao, wanaenda kufika mbali zaidi. Mwisho wa siku wanaonekana wanakosea, kumbe kuna vitu wao wanausimamia mpira wanavikosea. Sasa tunafuatilia mpira barani Ulaya, huwezi kumuona eti Man City kila siku anaanza yeye kucheza au Liverpool anaanza yeye kucheza, wiki anacheza Liverpool, wiki anaanza Man City, wiki anaanza Arsenal. Ndio mpira tunauona barani Ulaya, wiki anaanza Liverpool.
Kwani hapa hauoni mabadiliko hayo?
Wewe toka tumeanza mzunguko wa pili, mwananchi katangulia lini Simba? Toka mzunguko wa pili umeanza. Katangulia lini Simba?
Kwani kuna shida?
Shida ipo kama hivi, angalia tulikuwa tunapishana siku moja. Angalia kilichofanyika comeback. Wameanza kupunguza siku sasa. Sasa hivi unapishana siku mbili. Baada ya siku moja ni siku mbili. Leo mtu anacheza Ijumaa kesho. Jumamosi amepumzika. Jumapili hana mechi. Yaani hizo siku mbili kwa ajili ya kumkalia juu Simba kutumia kalkuleta yake ya nje ya uwanja ili mradi Simba asipate point. Kwa hiyo hayo sio mambo tunayajua na hivyo vitu vinafanyika, ila tuwaambie tu viongozi wa klabu ya Simba, ni muda sasa wa kuangalia mbele. Mmetumia neno ubaya ubwela, wao ili neno wanalichukua kama ni sehemu ya kwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo wanapoenda kulifanyia kazi na sisi tuonyeshe kwamba ule ubaya uko wapi. Sababu juzi wamevishwa jezi za Azam kujifanya wale mashabiki wa Azam walikuwa kibao pale. Walifika zaidi ya 100. Azam mashabiki wenye umri wa miaka 30 kwenda mbele wanawatoa wapi? Azam imepanda daraja 2007, imeanza ligi 2008. Piga hesabu kutoka 2008 mpaka leo mtoto ana miaka mingapi?
Kwani kuna ubaya mtu kwenda kushabikia Azam ama kwenda kuiunga mkono Mnandi?
Umeuliza swali zuri kwa sababu majibu hapa yapo. Hakuna ubaya. Sawa eh? Hakuna ubaya kwa sababu hata yule dereva alienda kusomea ndo akawa dereva. Wengine hawakusomea lakini wamepita gereji wakawa wanazitengeneza zile gari. Kwa hiyo wanajua bana anaitesti shapona. Lakini sio dereva, kile dereva alotoka gereji ni bora kuliko yule aliyoenda kusomea chuo cha udereva. Yaani madereva wawili, yule aliyosomea chuo na yule ametokea gereji, yule wa gereji ni bora kuliko alotokea chuo university. Umeona hapo utofauti huo? Kwa hiyo binafsi lazima tuzungumze ukweli ili mradi kila mtu aelewe. Kwa nini hawa wafanye vitu ambavyo havieleweki? Sisi tunaangalia tu. Kwa nini wanatangulia tangulia, kuna nini hapa? Kuna majambo gani? Sasa wakienda wakikaliwa juu sasa, wenye mpira wao tayari wanakuja kwa makali. Lazima waambiwe ukweli ili mradi dawa ifike. Tunafuatilia mpira duniani kote. Hatujaliona mtu eti ana timu eti hapo anaanzisha kombe. Timu anayo, anaanzisha kombe la ng'ombe, ana timu mbili. Leo piga hesabu kombe lile litaenda Mbagala au Gongo la Mboto wakati timu zangu za Temeke mbili. Lazima mojawapo ichukue ubingwa. Ndio kinachoendelea sasa hizi. Kwa ukisikia watu wanazungumza, wanatija kuzungumza, nataka mkae mwasikilize. Na kuna siku Almas Kasongo alizungumza, haya yanazungumzwa tunayasikia. Sisi wenyewe tumetoka huko huko kwenye vijiwe vya kahawa. Kwa hiyo tunajua. Kwa hiyo kumbe taarifa zinafika, ila wao wanazichukua, wanafunika kabatini. Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi wa TFF kwenye hivyo wanavyomulikiwa vidole, hebu kwanza wakae chini watafakari, watoe majibu walikuwa sahihi, kwa sababu kuna timu hapa ilishawahi kulazimishwa ikutane na TFF wamalize ugomvi wao. Sasa sijajua si waliwahi kupigana wapi. Sawa? Waziri wa michezo 2021 ambaye Simba ndio msimu wake wa mwisho kuwa bingwa, aliamuru TFF wakae na Viamba Mkumbe, wakae pamoja wamalizane tofauti zao, kwa sababu kila siku walikuwa wanaleta malalamiko, mara kadi nyekundu wanapewa Simba, mara penati.
Kwa wakaona wala nyinyi mkae mumalizane, wanaonekana kama wana ugomvi. Kumbe wao hawakuwa bora, Simba alikuwa bora, anafanya vizuri ndani, anafanya vizuri kimataifa. Kumbe walikuwa wanaumia. Kile kikao sasa kilivyoisha, waandishi wa habari wakauliza, bwana hicho kikao majibu yake vipi? Ah, hii siri ya kambi. Ina maana wamebaki nayo wao na wale. Mwisho wa picha ndo kama vile mtu anakuja anadhamini timu 8. Wanaulizwa wanasema hakuna ubaya. Ushawahi kuona ligi gani duniani mtu anadhamini timu na yeye yuko humo? Ushawahi kuona wapi? Hiki kinachoendelea sasa hivi ndio kile kile tulichokizungumza kabla msimu haujaanza. Mtu first 11 wachezaji 7 anaweka benchi. Anaingiza wale underground washafungwa, anaingiza wale kuzugazuga. Kama ile ya Diarra siku ile. Diarra ile kaachia, sio kwamba labda katika magoli yanayofungwa ile kaachia makusudi. Ili mradi yule mchezaji sio afunge, ili mradi ionekane kidogo hakuna maneno.
Lakini shabiki mwenzenu wa Simba Mchome Mapovu alienda tofauti na nyinyi.
Sasa Mchome sio shabiki wa mpira. Sawa? Mchome yupo sehemu kwenye mpira kutafuta maisha. Sawa? Hiyo sio mshabiki wa mpira. Yeye yupo kwenye sehemu moja tu, kakaa katikati kwenye chungu chake, kasimia menyama ili mradi apate hela. Kwa sababu nini nikwambie ukweli, ukitaka kufanikiwa kuizungumzia mabaya ya timu ya mpira hapa Tanzania, izungumzie mabaya ya Simba faster tu unatoboa. Hata kama una gorofa utapata gorofa. Sababu ni timu yenye nyota 5 barani Afrika. Sio timu ya kirahisi rahisi. Kwa hiyo ukizungumzia mabaya ya Simba ujue umetoboa. Kwa hiyo anachokifanya Mchome, maana sehemu anapozungumzia Simba yeye anapata hela, yaani kama ni mgodi wa madini wa Tanzanite kule Mererani huko. Yaani akiingia mgodini akitoka hata kama hajapata jiwe, akipata unga tu, yeye maisha yanaendelea. Ndio hicho anachokifanya kwa sasa. Lakini Mchome sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira siku zote anasimama kati. Leo timu yake inafanya vizuri anaipongeza. Kesho inafanya vibaya tunakanyaga. Si wote mbona tunasema kwenye mabaya? Juzi mbona tulilaumu baadhi ya wachezaji wetu kufanya makosa mbalimbali uwanjani? Ile ndio inavyotakiwa. Unapomwambia ukweli mchezaji wako anajitambua, ah, kweli mimi nimefanya kosa. Wenyewe hawataki. Kwa hiyo anabadilika, hakuna mwanadamu aliyokamilika. Lakini yule hayuko hivyo. Simba kwenye ukweli sio. Kuliko kuwa sio. Huyo mwanaharakati wa wapi? Hatujai kumuona mwanaharakati wa namna hiyo. Kwa hiyo yule yupo kwa ajili ya kuharibu mpira wetu wa Tanzania, lakini wenye mamlaka wamemwacha tu, anaendelea kuharibu mpira. Ndio maana vitu vinavyoendelea vya kupigwa pigwa watu uwanjani, watu wanaumia na maneno ya watu kama hawa. Haya yanawauma. Lakini wao watakuwa wafanyiwe kazi na viongozi wana mamlaka makubwa kuwafanyia kazi kina Mchome. Mchome wako ngapi? Sio mmoja. Lakini leo Mchome mmoja huyu atazalisha Mchome 1000 baada ya miaka kadhaa mbele. Kwa sababu kila anachosema ni mafuta, watu wametulia tu. Lakini mshabiki wa Simba au mwanachama akija akizungumza ukweli kwenye klabu yake, watu wanamjia juu. Sasa sijajua huyu anamuogopa ama la. Huyu ni kukamata, kumuuliza, haya unayozungumza una uhakika nayo? Sababu anaongea bana, mechi hii haikuwa hivi, tumebebwa, onesha klipu zipo, ulimwengu uko hapa. Ikiwa sawa sawa wewe umewini, ukiwa sio sawa sawa tayari unakula lungu la moto. Sababu Simba ni taasisi kubwa barani Afrika, unawezaje kuichafua kirahisi rahisi? Yaani unavyochafua Simba sawa sawa umechafua nchi yako Tanzania kwenye soka. Timu gani ambayo inaweza kufanya vizuri kwenye soka zaidi ya Simba? Leo tulikuwa timu 6, Tanzania bara 4, visiwani timu 2. Zote zimeondoka, tumebaki sisi na hatukuwa mabingwa kwenye nchi. Tumebaki hivi kwenye mashindano ya kimataifa. Waliokuwa mabingwa wote sasa hizi wanalima mboga mboga. Kwa nini? Maana wenye mpira ni sisi. Ile watu walitumia nguvu kubwa Simba asishiriki kabisa kimataifa, ili washiriki wao, lakini wakashindwa. Simba kashiriki akiwa na mshindi wa 3 nyumbani, lakini mpaka leo ndio mwakilishi kupitia taifa hili. Hao walijifanya wao wana uwezo, wale Waarabu wepesi tu wanafuta na tishu. Saizi hizo tishu saizi tunaziona huko kwenye mabao, watu wanafutia bia.
Mchezo wenu na Coastal Union utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa Mnandi?
Mchezo ni mgumu. Timu zote zilizodhaminiwa. Sawa, eh? Timu zote zilizodhaminiwa na huyu Halibu kwenye kampuni yao ya GSM, zote ni timu ambayo wao wanaenda kuvuna. Zikicheza na Simba ni timu lazima ziwekewe bonus. Utasikia tu kwamba Coastal wamewekewa mzigo kiasi fulani. Wakitoa sare na Simba wakishinda, huo mzigo uko mezani. Lakini wakicheza nao wao utakutana naye kwa fungu la bamia tu. Ukimaliza hapo ukakoroge mlenda unywe na ugali wa muogo. Lakini kwetu uone hivyo vitu. Kwa hiyo tujue kwamba tuko kwenye vita, na maana nimesema Simba ni Yuda, hapendwi hapa. Kwa hiyo inatumika mipango mingi ili mradi mwananchi msimu huu awe bingwa, kwa sababu kashapoteza mwelekeo kimataifa. Je, akikosa na ubingwa, engineer anaweza kukaa kwenye kile kitu akamwambia mashabiki wake akamuelewa? Kwa hiyo lazima itumike nguvu kubwa ili mradi abakishe ubingwa, ili mradi yeye apate kwa kusemea msimu ujao. Lakini akikosa ubingwa, watu watamkumbushia makocha wameondoka watatu, sababu ilikuwa nini? Tumehama uwanja Chamazi, sababu ilikuwa nini? Ulituahidi kutujengea uwanja Jangwani, mpaka leo hakuna chochote, tunaona miti pale inakuwa. Mpaka leo hakuna chochote kinachoendelea, na mwaka wako ndio unamaliza. Kwende tukakuchague tena, tutakupa kula wewe. Manake engineer hana kwa kukaa, ndio maana anatumia nguvu kubwa ili mradi apate nafasi ya kurudi tena madarakani, na pia aendelee kujipakulia minyama kufanya vizuri, kwa sababu ukishakuwa kwenye mpira hela zinaingia. Sababu mpira unaangalia duniani, biashara zinaenda. Ndio maana watu wamebadilisha jezi kutoka kwa ya njano wakaleta gold. Lakini wenyewe walalamika, umewasikia wanalalamika. Walivyobadilisha jezi yao ile ya ugenini ya njano ikawa gold, wanalalamika. Si hao wanafurahi tu kwa sababu wanashinda. Ngoja wakose matokeo, wakose ubingwa msimu huu. Au pale lile jengo watagawana lile. Pamoja hawajajenga wao watagawana tofali zile za lile gorofa. Kila mmoja atakachukua tofali.
Ili mkatafute sehemu ya kujenga klabu. Kwa hiyo mimi naamini hii nguvu inayotumika, tuambie viongozi wetu, tuambie wanachama wa Simba na mashabiki. Sio muda wa kukaa vijiweni kuanza kulalamika sijui Ahoua akafanya nini, sijui Spider Kamala akafanya nini. Huo sio wakati wake. Tufocus kusaidia viongozi wetu, benchi la fundi tuache lifanye kazi yake. Na ndio maana nimeamua kubaki kule kimataifa na niendelea kupambana. Kwa hiyo tuwape supporter. Tutafika nchi ya ahadi. Wenzetu saizi wana makontena ya watu washasafirisha. Wako makambini saizi. Wana kazi zao wanazifanya huko nyuma mwiko. Kwa hiyo na sisi sasa kuona na wewe unaye sehemu ya kwenda, nenda. Usisubiri mpaka mtu akupigie simu nenda sehemu fulani. Nenda, tuhakikishe tarehe 8 tunaliheshimisha nchi, tunaliheshimisha bara la Afrika. Sababu tukifungwa mara ya 5 tutaonekana sisi sawa sawa na Barcelona na Celta Vigo. Yaani yeye ligi achukue, lakini mbabe wake Celta Vigo. Sasa tunatakiwa tuondokane na hiyo habari. Tupambane, tuhakikishe tunaenda kuwakanda tarehe 8, na hapo sisi ndio itakuwa njia pekee ya kwenda kuchukua ubingwa. Wao wamemshangilia Azam kutoa sare, lakini Azam yule ndio kasababisha wahame Chamazi kukimbilia KMC. Kwa hiyo wanarudi tena pale pale, pale geti moja kama jeshini, kama pale Isamuhyo. Yaani ukikanyaga tu unakula za uso. Kwa hiyo mimi naamini tukiwasupport viongozi wetu tutafika nchi ya ahadi. Lakini tukiwa tunakaa vijiweni saa hizi tunalalamika si mechi ile kwa nini tumetoa sare? Kile si Azam. Azam ni timu wamepambana, tuwapongezwe, wameonyesha juhudi. Na huyu analalamika Arajiga kwenye mechi ile. Arajiga ndio mechi yake ya kwanza kumuona Arajiga akasimama akiwa 100% kanyooka. Yaani ile mechi kaiweza. Mtu anapigwa buti na kwambia tuondoke. Kule mtu kapigwa tuondoke. Wewe unataka mwamuzi gani?
Kwa hiyo dabi apewa Arajiga.
Arajiga dabi anaiweza. Sasa tusende kulaumu mwamuzi sehemu ambaye hana mapungufu. Sehemu yenye mapungufu tunapiga kwa sababu Arajiga tunajua kashafanya mechi nyingi za ajabu ajabu kafungiwa. Ashaye kufungiwa nusu msimu. Hiyo tunajua, lakini karudi anajitathmini. Na hata hao vyamba mkumbo wanafungwa na Azam, Kipenga kashika Arajiga, Baka anapewa kadi nyekundu, Kipenga kashika Arajiga. Kwa hiyo pale wao wanashangilia, wao wanashangilia huku wanatia nywele maji. Yaani muda wote wanaenda kunyolewa tena na Azam. Yaani wale wanafungwa mwaka huu home and away. Kwa hiyo nyinyi msiwe na wasiwasi wana Simba. Tupambane kuisupport timu yetu. Wao kama wameenda huko na sisi twende huko huko. Wakiruka geti na sisi tunaruka geti. Wao wakipiga faini milioni 11 na sisi tunapigwa hiyo hiyo. Haiwezekani, yeye anaruka geti, wewe unakosaje kuruka geti? Kwa hiyo naamini wana Simba, tupambane nao hawa jamaa wa viamba mkumbe mpaka mwisho wa msimu. Mimi naamini Simba mwaka huu bingwa, kwa sababu yeye anafungwa na Azam, anafungwa na Tabora, na kuna kitimu kingine hapa sikitaji kipo katikati kinaenda kumtolea sare. Kwa hiyo Simba anaenda kuwa bingwa zaidi ya pointi 7 au 6. Yeye saizi anajifanya na wini pale, anaendelea kucheza. Mwacheni aendelee kucheza ili akae juu acheze mechi za Simba. Lakini tunahakikisha Coast tunawagonga, hatutowaacha salama. Muahidi hela, muahidi chochote. Coast tena tunamgonga hapo hapo Arusha. Hata ingekuwa Tanga tungevuka reli na tungewagonga tu.
Shukrani sana.
Asante sana.